Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya taarifa mbaya ambayo imetufikia muda huu ni kuhusiana na kiungo mkabaji na mchezeshaji wa klabu ya soka ya Simba na timu ya taifa ya Tanzania. Huyu si mwingine ni Jonas Gerard Mkude. Ni moja kati ya wachezaji ambao wakiwa uwanjani basi hawakosagi matukio ya hapa na pale. Tumemshuhudia ni moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kuwa na nidhamu mbaya katika kikosi cha Simba Sports Club. Sasa unavyoambiwa siku ya leo uongozi wa Simba wameweza kumsimamisha mchezaji anayefahamika kwa jina Jonas Mkude kuto kucheza mpira, ambapo ifahamike siku ya leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club wameweza kuthibitisha taarifa hizo, ambapo wameweza kuposti barua ya kumsimamisha mchezaji Jonas Gerard Mkude kuto kujihusisha na soka katika klabu ya soka ya Simba kutokana na nidhamu yake kuwa mbovu. Ifahamike Jonas Gerard Mkude ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanategemewa sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tumemshuhudia ndiye kiungo kwa sasa chaguo namba moja kwa mwalimu Steven Vandenbroeck, lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba Sports Club kimeshindwa kuvumilia matendo yake na kimeamua kumsimamisha kucheza soka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Unavyoambiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club wameweza kutoa taarifa kwa umma na kuandika hivi: taarifa kwa umma, taarifa ya kusimamishwa mchezaji Jonas Mkude. Alafu barua ikasema hivi: tunasikitika kuwataarifu wanachama, mashabiki wa klabu ya Simba na wapenzi wote wanaitakia heri klabu ya Simba kuwa mchezaji Jonas Mkude amesimamishwa. Mchezaji Jonas Mkude amesimamishwa kutokana na pamoja na mambo mengine tuhuma za utovu wa nidhamu zinazomkabili. Umeona, klabu ya Simba imewajibika kufikia maamuzi hayo kwa sababu klabu haina uvumilivu kabisa na masuala ya utovu wa nidhamu. Tunaamini kwamba nidhamu ndiyo uti wa mgongo wa maendeleo ya mpira wa miguu. Kama katiba na kanuni na taratibu za klabu ya Simba zinavyoeleza, tuhuma dhidi ya mchezaji Jonas Mkude zimewasilishwa kwenye kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba ili pande zote mbili ziweze kusikilizwa na hatimaye maamuzi yakapatikana. Vile vile barua inasema hivi: kusimamishwa kwa mchezaji Jonas Mkude ni kupitishwa uchunguzi wa na kusikilizwa kwa tuhuma za utovu wa nidhamu dhidi yake mbele ya kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba. Tunaomba utulivu kwenye suala hili kutokana na klabu ya Simba kukabiliwa na michezo mkubwa wa kimataifa tarehe 6 Januari 2020 na tukiahidi na kuahidi kuwa haki itatendeka. Simba nguvu moja, imetolewa na afisa mtendaji mkuu klabu ya Simba tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2020. Ndizo taarifa ambazo zinapatikana katika barua hii, ambapo baada ya Simba Sports Club kutoa taarifa hiyo, tumeona mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wameweza kuja juu kuhusiana na maamuzi ambayo yamefanywa na klabu hiyo, kwa sababu ukiangalia Simba wana michuano migumu ambayo wanashiriki, ikiwa ni klabu bingwa barani Afrika, vile vile mashindano ya ndani. Ukiangalia Jonas Gerard Mkude ndiye muhimili mkubwa katika safu ya kiungo. Sasa moja ya vitu ambavyo mashabiki wameweza kulalamika ni kuhusiana na Simba kumsimamisha Jonas Gerard Mkude. Tutakwenda kusomea komenti za mashabiki wa Simba ambazo walikuwa wakizitoa kuhusiana na Jonas Gerard Mkude kusimamishwa. Moja ya comment ilikuwa inasema hivi: mambo ya kusimamisha wachezaji mbadala wake ni nani? Mshabiki wa Simba huyo anaulizwa. Mwingine akaitagi Simba Sports Club akasema hivi: tunaenda kwenye mchezo mgumu alafu mnatufanyia haya mambo, alafu mambo ya klabu humalizwa ndani ya klabu, huku kwenye public sio suluhisho kabisa. Sasa hapo kati atakaye atacheza nani? Wachezaji wenu mnao sajili kufuatia pesa ya maji. Mnawakatisha, mnawakutanisha tamaa mashabiki. Viongozi fanyeni subira, mnataka utulivu kikoseni, alafu nyie ndio mnaharibu mambo. Hapo si mnampa mpinzani advantage, huko siko kabisa. Kama kawachoka muacheni aende kwingine, hao wenye nidhamu mbona hawaisaidii? Akamtagi kocha wa Real Madrid Zidane, alikuwa mtukutu, leo ndiyo bonge la kocha. Tumewachoka viongozi, mapropaganda zenu hizo. Mwingine akasema hivi: angalieni tunajiandaa tarehe 6, so mbali jamani, mtoto akinyia mkono tusiukate, kama amekosea ni sehemu ya mpira. Mwingine akaandika ingieni uwanjani nyie. Mwingine akaandika Nizamu kwanza, mengine baadaye. Kama shabiki wa mnyama naunga mkono maamuzi haya. Mwingine akaandika hili ndiyo njia rahisi ya kumpa nafasi Tadeo Lwanga. Mwingine akaandika uacheni wapambane kwenye pitch, kugombania namba ndiyo jamaa mkorofi kiaina, but haiwezekani kuwa na utovu wa nidhamu kumzidi Morrison. I say haka kajamaa ni kichaa, mwisho haki itendeke kwa maslahi ya klabu, mchezaji pia, asanteni. Mwingine akaandika sisi mashabiki hatukubaliani na maamuzi ya klabu, kamati husika. Mwingine akaandika taarifa hii imeandikwa mkiwa na hasira sana, au mbona mnakosea? Ina maana hicho ni Kiswahili cha wapi? Mwingine akaandika akatukana kidogo na kuandika mnamsimamisha roho ya kiungo chetu, huku mechi ngumu ya klabu bingwa inatusubiri. Mnadhani nizamu itacheza namba 6 siku ya tarehe 6? Hizo ndizo komenti za wadau wa Simba Sports Club wakilaumu uongozi wa Simba Sports kuhusiana na kumsimamisha Jonas Gerard Mkude. Wengi wameona kwamba kumsimamisha Jonas Gerard Mkude sio suluhisho, huenda wangempa nafasi kwa sababu ni mchezaji ambaye ni tegemeo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na ukiangalia Simba wanashiriki machuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, na ukiangalia siku ya tarehe 6 watakuwa wakipambana mchezo wa marudiano dhidi ya Plateau. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wameona kwa nini Simba wamefanya kitu kama hicho. Huenda Mkude bado ana umuhimu, hata kama kakosea basi wangemalizana kiklabu na sio kuandika mambo public, kwa sababu wanampa advantage mpinzani ambaye atakutana na Simba kujua madhaifu yao kwa sasa yapo katika safu ya kiungo na sio kuandika vitu public. Mashabiki wengi wamekasirishwa sana. Hizo ni baadhi ya komenti chache ambazo tumeweza kuzipitia, lakini zipo nyingi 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 kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club. Baada ya kutoa taarifa hiyo, tunaona mashabiki wamechukizwa sana. Ukiangalia kwa sasa namba 6 ya Simba ilikuwa ni Jonas Gerard Mkude, na tunaona Mkude akikosekana uwanjani basi pengo lake linaonekana. Sasa huenda mashabiki wanavodai kwamba Simba wametafuta njia mbadala ama mbinu mbadala ya kumchezesha Tadeo Lwanga. Hiyo ni moja kati ya comment ambayo tuliweza kuisoma, lakini kwa upande mwingine mchezaji kama ni mchovu wa nidhamu na klabu huaga zina sheria zake. Lazima mtu unaposaini mkataba utafuata sheria zote ambazo zimeandikwa katika mkataba huo, na amesaini na kukubaliana na sheria zote, ndio maana yupo chini ya uangalizi wa Simba. Kwa hiyo kutokana na masharti ya Simba laba yameweza kumbana na kumweka mchezaji huyo nje, kwa sababu klabu ndiyo inafanya maamuzi na ndiyo iliweza kumsajili mchezaji huo, na huenda hatujui ni kitu gani hasa ambacho kimewafanya Simba kufikia hatua ya kumsimamisha Gerard Mkude, na hatujui ni mangapi wameweza kumvumilia mchezaji huyo mpaka kufikia hatua ya kumsimamisha. Mimi na wewe hatujui, lakini Simba wanafahamu. Kaa nasi hapa hapa, tunaendelea kujuza ni sababu gani ambayo imempelekea Jonas Gerard Mkude kusimamishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi pengo la Mkude pale katikati. Je, wachezaji waliokuwepo wataweza kuliziba ama Simba itatetereka? Tuambie katika session ya maoni. Asante, bye bye.